إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وأحسن الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika mlango wa kwanza kabisa kwenye kitabu Ahkaamul-Janaaiz unaozungumzia ma yajibu ala almaridhi, kwa wale wenye vitabu ni ukurasa nambari 3. Ma yajibu ala almaridhi, yale yaliyowajibika juu ya mgonjwa. Mgonjwa au ugonjwa ni jambo la kawaida katika maisha ya binadamu. Mja wa Mwenyezi Mungu huwa anapita kwenye makdari ya Mwenyezi Mungu ya kutumika utumishi wa Mwenyezi Mungu kwa kupewa mtihani wa maradhi. Huo ni wakati muhimu sana kwa Muislamu kujua ni wakati gani huo. Yakimtokezea hayo kwake yeye mwenyewe au mtu wake anamuuguza, ni wakati muhimu sana mtu ajijue tu kwamba kipindi hicho yuko katika kutizamwa sana na Mola wake. Na kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu amemtakia mja wake kheri kwa kumpa mtihani huo, kwa sababu wal maradhu yaghfiru dhunub, maradhi kwa Muislamu ni jambo ambalo linamfutia yeye madhambi kwa Muislamu, lakini si kwa kafiri. Na huyo Muislamu atapata kufutiwa madhambi pindi akielewa ende nayo vipi mambo yale, atasema nini. Akija akiteleza akaanza kumkufuru Mungu na kumshitaki Mungu na kumshirikisha Mungu kwa sababu ya mtihani ule, hapo ndipo pahala ambapo ameangamia. Wanaudhu billahi min dhalik. Katika mlango huu tuliuanza katika darasa iliyopita na tukasema ya kwamba kwanza kabisa katika mambo yaliyowajibika juu ya mgonjwa, ala almaridhi an yardha biqada'i llahi, ni juu yake mgonjwa kuridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu, maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Wayasbira ala qadrihi, na kusubiri juu ya kudura yake Mwenyezi Mungu aliyomfikishia. Isitoshe, wayuhsina dhanna birabbihi, na aweke dhana nzuri kwa Mola wake hata akipewa mtihani mzito namna gani wa maradhi, ajue tu Mola wake amemchagua yeye kumpa mtihani huo, na kawaona wengine imani zao ndogo ndogo, dhaifu dhaifu. Na Mtume anasema yubtala rajulu ala qadri dinihi, hujaribiwa mtu kwa kima cha dini yake kilivyo na imani yake ilivyo.
Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa katika dini yake mtu kuna ugumu, kuna uzito wa imani, zida fi bala'in, huzidishiwa mtihani wake ukawa mzito zaidi kuliko mwingine. Kisha akasema tena Mtume ya kwamba ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, watu wanaopata mitihani mikubwa zaidi kwanza ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kisha wanaofuatia hapo kwa imani, kisha wanaofuatia tena kwa imani. Alimradi yubtara rajulu ala qadri dinihi, hujaribiwa mtu juu ya kiwango cha imani yake kilivyo. Wako wanaopata mitihani mikubwa zaidi kuliko wengine. Dhalika khairun lahu, kufanya hivyo kwake yeye ni bora. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tukasoma hadithi hii katika darasa iliyopita. Mtume kasema ajaban li amri lmu'min, ni ajabu kubwa sana kwa jambo la mwenye kuamini. Ajabu gani? Inna amrahu kullahu khairun, hakika jambo lake mu'min lote linakuwa ni kheri. Walaisa dhaka, na hayawi hayo, hayapatikani kwamba kila kitu kiwe kheri kwake mtu, li ahadin, kwa mwingine yoyote, illa lilmu'min, isipokuwa kwa mu'min peke yake, kwamba kila jambo lake linakuwa na kheri ndani yake. Yategemea. Kwa mfano, in asabathu sarra'u, pindipo mu'min yakimfika mambo ya kumfurahisha, afya nzuri, mali yake inaongezeka, anazaa watoto kwa salama usalimini. In asabathu sarra'u, yakimfika ya kufurahisha kwa sharti ya kuwa na kheri kwake, shakara, au yameshukuru. Mu'min hushukuru, fakana khairan lahu, na ikawa ni bora kwake, anaandikiwa thawabu. Wa in asabathu dharra'u, na pindi yakimfika madhara, magonjwa, umasikini, njaa, alimradi kila aina ya mabalaa, mu'min sharti iliyopo kwamba apate thawabu, sabara, mu'min anakuwa ni mwenye kusubiri, fakana khairan lahu, basi inakuwa ni khairi kwake kwamba anaandikiwa thawabu mle. Yategemea sharti mbili hizi, kushukuru katika mambo ya furaha na kusubiri katika mambo ya misiba. Hapo ndipo mu'min anapata khairi. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la yamutanna ahadukum, asifike kufa mmoja wenu, illa isipokuwa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, huku akiwa anaweka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Asije akateleza akaanza kufa moyo, akaanza kuhamaki, amekasirika, anaona maudhi na anaanza kumfikiria Mwenyezi Mungu vibaya. Maana hapa ndiyo pahala pazito, hapa ndo pahala pagumu, pahala pa ugonjwa bwana, si rahisi mtu kuvuka salama. Kila wakati mtu amuombe Mola wake ampe uzuri wa mwisho, husnul khatima, kuondoka duniani ikiwa mtu atapewa mtihani wa maradhi, ima kuugua yeye au kuuguliwa mtu wake, mama yake, baba yake, mwanawe, mkewe, mumewe, kila aliye wake. Kwa hakika hapo ni pahala pa mtihani mkubwa. Aghlabu jamii nzima ya Waislamu hapo huanguka ikafeli. Inafeli ima kuachilia mbali ibada au kuingia katika mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu ambavyo havina msaada wowote. Maana mtihani ni mkubwa, si mdogo. Katika kadhia hii, darsa iliyomalizika, tulikuwa tunaishi katika suala zima la mtihani wa ugonjwa, na tukasema ya kwamba wajibu wake mgonjwa ni kuridhia maamuzi ya Mola wake aliyopewa. Jambo hilo si rahisi mtu kuridhia maamuzi ya Mola wake katika jambo la msiba, katika jambo la huzuni, katika jambo la ugonjwa. Si rahisi yoyote yule kuridhia, ila wengi humshitaki Mwenyezi Mungu, huvunjika moyo, hushirikisha, huamua ibada kuwa ni basi kuanzia wakati huo. Kwa mtihani huo atakubali mtu kupokea maamuzi ya Mwenyezi Mungu katika rakhai. Na Mtume alimwambia sahaba wake, taarraf ila Allah, taarraf ila Allah fi rakhai, tambua kwa Mwenyezi Mungu katika wakati wako wa raha, yaarifka fi shida, na Mwenyezi Mungu atakutambua vile vile, akuthibitisha imani yako katika wakati wa shida vile vile. Katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita Tuliitumbukiza kadhia hii ya ugonjwa katika mambo manne ambayo Mtume akiomba sana. Mtume katika dua zake akiomba, Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira, E Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba unipe ulimi wenye kukutaja wewe, wa qalban shakiran, na moyo wenye kukushukuru daima. Nikipata kunifurahisha nikushukuru, nikipata vile vile ya misiba nikushukuru Mwenyezi Mungu katika hali zote. Wa badanan ala albalai sabiran, na unipe kiwiliwili juu ya mabalaa, juu ya mitihani, kinasubiri, hakivunjiki moyo. Na nakuomba vile vile wazaujatan, unipe na mke. Na kwa upande wa mwanamke naye ataomba wazaujan, unipe mume salihan, au kwa mwanamke salihatan tuinuni ala amri dini wa duniaya, mke huyo au mume huyo wa kunisaidia mimi juu ya amri au juu ya jambo la dini yangu na dunia yangu. Mambo mane haya Mtume akiomba sana na akiwataka Waislamu waombe sana, likiwemo ndani yake jambo la badanan ala albalai sabiran, kiwiliwili juu ya misukosuko ambacho kinasubiri. Tulipokuwa katika darasa iliyopita kwenye kadhia hii, tukazitaja hadithi kudusi mbili, iwe kama ni ya usukani dira, tunapiga shabaha yetu pale kwa kadhia yenyewe, umuhimu wake ulivyo na ukubwa wake ulivyo na thamani yake ilivyo wakati huo. Inamtaka mtu ajue thamani gani anakuwa nayo wakati ule anapokuwa katika hali ya ugonjwa yeye au kuuguliwa, wakati ule anapimwa sana mja atakuwaje. Hadithi al-Qudusi ya kwanza, yani maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, idha btalaitu abdi bibala'in, wakati ninapomjaribu mja wangu kwa msukosuko wowote ule, fi nafsihi, kuanzia katika nafsi yake, au malihi, au mali yake, au ahlihi, au watu wake, ikiwa ni mkewe, mumewe, baba yake, nani wake. Wastaqbala dhalika, na yeye akayapokea hayo, bisabrin jamilin, kwa subira iliyokuwa nzuri kabisa, kastahamili, hakuvunja imani yake, hakushirikisha, anakwenda vizuri kabisa, anafanya matibabu ambayo Uislamu umeyaruhusu kisheria, hajikalii ovyo, anahangaika, anamwomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo vya dawa na anamwomba vile vile kwa dua mbalimbali juu ya ugonjwa ule au balaa lile, mtihani ule. Anasema Mwenyezi Mungu, istahyaitu minhu yauma alqiyama, mimi nitamuonea haya mtu huyu siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, kuja kumkunjulia yeye mizani, au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia yeye daftari lake la mambo yake aliyoyafanya. Nitaona haya kumkunjulia, madhali nimpa jambo zito, nikampima imani yake akalipokea kwa kusubiri nzuri, mimi nitamuonea haya mambo haya kwa muhisabu. Matokeo yake wa udkhiluhu aljannata, nitamuingiza peponi bighairi hisabin, bila ya hisabu. Hii ndiyo thamani ya mambo haya mtu akiyapata yeye au mtu wake. Tena ajaribu kutoa nasaha zake za mwisho kwa mtu ambaye anamuona kwamba anataka kubabaika, anayasema asiyofaa, anababaja ovyo, awe makini kabisa wakati ule kumliwaza, kumnasihi, kumwambia kwamba sasa ni wakati wako wa kujaribiwa na Mwenyezi Mungu, stahamili sana wakati huu sasa. Hiyo hadithi ya kwanza al-Qudusi. Wal ukhra, na tukaisoma na nyingine, kauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, la ukhriju abdan min ad-dunya, simtoi mimi mja yoyote katika dunia hii, wa uhibbu an arhama, na nikawa napenda kumrehemu mja huyo. Ni Muislamu, napenda nimfutie dhambi zake, rehema zenyewe ni kumsamehe dhambi zake. Simtoi mja huyo wakati ninapenda kumrehemu, hatta uwafiyahu bikulli sayyi'atin kana amilaha, mpaka kwanza nimlipe mja huyo kwa kila ubaya ambao yeye alikuwa ameufanya hapa duniani. Nimlipe nini? Sukuman fi jasadihi, ugonjwa, nimlipe maradhi ndani ya mwili wake, nimtizame atakwenda nayo vipi. Au iqdaran fi rizqihi, au makadirio ya upungufu katika riziki zake, maksudi na mpima. Au musibatan fi badanihi au waladihi, au nimpe msiba wowote ndani ya mwili wake au kwa mwanawe au mtu wake mwingine. Nikishamfanyia mambo hayo, kuna maovu mengine mazito zaidi hayawezi kuondoka hata kwa magonjwa hayo. Fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalika, Na pindi likibakia ovu moja baada ya kumfanyia mtihani huo, Mwenyezi Mungu anasema shaddadtu alaihi sakarati lmauti, namfanyia ugumu uzito mkubwa katika ule uitwao sakarati lmauti, pale ninampa kitu kigumu zaidi. Kwa nini? Hatta yalqani kayaumi waladathu ummuhu, ili aje kutane na mimi Mola wake safi kama siku aliyomzaa yeye mama yake, safi kabisa. Simtoi mja duniani wakati nataka nimrehemu, ila kwanza nimpelekee mambo hayo. Kadhia hii Muislamu anatakiwa aijue. Anapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu ajue tu kwamba sasa ameshachaguliwa yeye kufutiwa dhambi zake, na huenda katika sakaratil mauti akapewa mzigo mzito zaidi, ili Mola wake apate kukutana na yeye hali ya kuwa safi kabisa, hana doa. Katika darsa hii tulimtaja mmoja katika waliosubiri subira nzuri kabisa. Alikuwa ni mwanamke ambaye akijulikana sana jina lake Mraatun Sauda. Mraatun Sauda, huyu sahaba mmoja anamwambia mwenzake, sikuonyeshi mwanamke katika wanawake wa peponi? Anajibu, bala, nionyeshe. Akamwambia, unamwona bibi mkubwa yule kikongo yule, Mraatun Sauda. Huyu mwanamke ana garanti ya Mtume kwamba ameingia peponi huyu. Hivi sasa hivi unamwona duniani anahangaika, mtu mzima, akili shampungua, lakini keshapata kauli ya Mtume kwamba yeye ni mtu wa peponi. Kisa chake ni kwamba tumekitaja, kaenda kwa Mtume kutaka dua kwamba ana kifafa, anaanguka. Mtume akamkhiarisha, chagua moja katika mawili, nikuombee dua ukitaka utapona, mimi dua yangu makbul, au usubiri katika hali hiyo nawe unayo pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke akachagua kusubiri katika ugonjwa wa kifafa, ugonjwa mbaya, ugonjwa mzito sana, unamtupa popote pale, ikiwa baharini, ikiwa katika barabara, ikiwa mbele za watu, ikiwa peke yake, ikiwa jikoni, popote pale. Lakini akamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ninakashifika ninapoanguka, kwa hilo nakuomba uniombee nikianguka nisikashifike. Tukasema ya kwamba fakanat la taatiha naubatu sar'i, ikawa haumjii yeye ugonjwa wa kifafa, kizunguzungu chake kile, illa wahiya sajidatun, illa kinapomjia baada ya dua ya Mtume kinamjia hali ya kuwa amesujudu, tena amesujudu na nguo zake hakuna kupeperuka, ziko tamam, baina yadai llahi rabbil alamin, mbele ya Mwenyezi Mungu mola wa viumbe. Sajidatun mutamakkinatun, amesujudu hali ya kuwa ametulia vizuri. Wadi'atun jabinaha, ameweka kipaji chake cha uso, ta'dhiman li khaliqiha, kwa ajili ya kumadhimisha, kumtukuza muumbaji wake. Baada ya hapo tunavuta hatua nyingine katika kutaja yale majabali miongoni mwa majabali yaliyopita yanaitwa majabali ya kusubiri. Hapa ni pahala muhimu sana watu kupata mifano iliyo hai, mambo yalivyotokezea, apate mtu kujiigiza, kwa sababu mwanadamu hughafilika, hususan katika jambo baya la msiba. Mara moja humsahau Mola wake. Si rahisi wakati ule msiba, baadaye labda baadaye huenda ikaja akili, lakini wakati ule mwanzo unapotokezea mtu hufadhaika akababaika. Ndio kama mwanamke aliyokutikana na Mtume kwenye kaburi anaomboleza kifo cha mwanawe, yuko kaburini pale. Bwana Mtume kutokea pale akamwambia, bibi wewe hakufai hayo unayofanya sasa hivi hapo. Wewe unatakiwa usubiri, unaomboleza namna kama hiyo, umekaa kaburini, mwanamke mno hapo ulipo. Yule bibi hakumjua kwamba anamwambia yale ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, alimwambia ufidhuli, akamwambia imekuhusu nini? Ilaika anni, shughulikia lako, uniache na mambo yangu mie. Wewe kama ingekuwa mwanao hapa wewe ungeniambia maneno kama hayo mie? Huyu kwa kuwa si mwanao, hujui msiba nilionao mimi kwa mtoto huyu. Nenda zako bwana, niachie na kazi yangu hapa. Imekuhusu nini wewe? Tazama lako. Bwana Mtume kama kawaida yake anajua na namna gani adil na watu waliokuwa wajinga, watu waliokuwa hawakufahamu mambo yalivyo. Alijua tu kama hakumjua mimi huyu. Pole pole Mtume kashika njia zake nenda zake. Lakini kulikuwa na watu pale wanaisikia ile kesi inavyokwenda. Walimwambia yule mama, uliyemjibu unamjua nani? Kwa nani?
Katoka na kotoka huko na kuja hapa na hivi na hivi, anazidi kupayuka zaidi. Akaambia yule ndiyo Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Umemjibu vile wewe bibi, umetafuta balaa kubwa. Kashtuka sana kuambiwa kwamba kamjibu mtume. Alizimia katika baadhi ya riwaya, kaanguka pale, fahamu mtoka. Falamma afaqat, alipokuja juu akaiuliza nyumba ya mtume mpaka akaoneshwa, mpaka akaijua, akamwendea mtume Mwenyezi Mungu nyumbani kwake. Falam tajid laha bawabaini bawabina, hakukuta hata mabawabu kwenye milango. Ni nyumba ambayo rahisi kabisa. Kapiga hodi, kaitikiwa na haja na mtume Mwenyezi Mungu, katoka mtume. Bibi anaomba samahani, anasema kwamba mimi sikukujua, nimekwambia maneno yale, naogopa Mwenyezi Mungu sijui itakuwaje mimi, zisije zikashuka aya za Qur'ani zikasomwa ila antakuma saa. Mtume akamwambia, mimi kwa upande wangu binafsi, kama ni Muhammad tu unaambia maneno yale, basi mimi sina matatizo na ninajua kwamba hukunifahamu, lakini innama sabru inda sadamati lula, subira inompatia mtu faida itakiwayo kwa Muislamu ni pale kwenye mshindo wa mwanzo, linapotokezea tu jambo baya, pale pale ufanye istirjai kwa Mwenyezi Mungu pale pale, na huo ndo wakati mgumu. Mwenyezi Mungu hukaa kando kabisa pale. Shetani huwa anazingia kubali pale mja, maana akifika pale kwa Mwenyezi Mungu mja lazima atabadilishiwa, badala ya msiba ule itakuja kheri kubwa zaidi. Hiyo ni hali ya Mtume. Kasema haumfiki mtu msiba wowote ule utakaokuwa mkubwa au mdogo, akafanya istirjai, alhamdulillahi ala kulli halin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ajurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu huu, wa abdilni khairan minha, au abdilhu, ubadilishe khairan minha, unipe mimi kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huo, nibadilishie. Mtume anasema hayawi hayo ila Mwenyezi Mungu atampa kilichokuwa bora kuliko msiba ule, tena huenda akaanzia duniani hapa hapa. Hayo yamepatikana kwa uhakika. Kwa hivyo subira inayotakiwa pale ni katika mshindo wa mwanzo, pale linakupiga tu jambo, unaanza tu kuumwa, singojee baadaye, Mwenyezi Mungu anakuwa yuko mbele zaidi. Basi hapa itabidi lazima tuingie kutaja jabali mojawapo miongoni mwa majabali ya kusubiri. Jabali hili amamana Urwa ibn Zubairi, mbele yetu hivi sasa, tujalie kama tunamuona tabi'i mmoja akiitwa Urwa ibn Zubairi ibn al-Awwam. Bwana huyu yeye ni Ibni Asmaa, mtoto wa bibi Asma. Asma gani? Asma binti Abi Bakr ni Siddiq. Kwa hali hiyo Asma huyo ukhtu Aisha, ni ndugu mwanamke wa Aisha. Kwa hivyo Urwa anakuwa yeye ni mama yake mdogo au mama yake mkuu Aisha, ummul mu'minina. Yeye ndiyo tunamweka sasa mbele yetu vile vile. Ana mkasa mkubwa mno wa kuweza kuzungumzwa mbele ya Waislamu. Usitoshe kabisa haja mkasa huo, wala hauwezi kutuliza kiu ikawa mtu kausikia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikawa basi ametosheka na mkasa huo. Jabalun min jibali sabri, yeye ni mlima mmoja katika milima ya kusubiri. Huwa Urwatu, yeye ni Urwa. Wama adraka ma Urwa, nini kitakujulisha hata umtambue nani Urwa? Urwa kwa hakika mkasa wake unakuja, ana mambo mengi, mambo mengi mno. Yeye hata yule king wa majini kachukuliwa kita kita kwenye makaburi. Kapita mtu mmoja makaburini pale usiku usiku, usiku wa manane, mara anasikia watu wanazungumza sauti za sauti. Akajibanza pahala. Alipojibanza pahala haoni mtu, maana si binadamu, lakini akahisi kwamba kuna mtu mkubwa sana amechukuliwa kwenye kiti na watu, grupu ya watu, yeye yuko juu, wengine wako chini, hawaoni. Yule mfalme wa majini anawaambia majini wadogo wadogo ya kwamba katika mtu ambaye ananishinda katika matabii sasa hivi kumvamia nikampotea nikampotoa imani yake, kwa hakika amebakia Urwa. Urwa ni katika watu wazito sana, wagumu sana, tabu sana kumpata akateleza. Na Walipodai wale vikosi vyake kwamba haitakuwaje, haiwezekani kabisa, sisi hatujapatapo kutumwa kwa yoyote, tusimwahi, tutamwingia tukimkosa katika matamanio, tutamwingia kwenye ibada yake, tukimkosa kwenye ibada yake tutamwingia kwenye mambo ya njaa, kila balaa atamfanyia mpaka ateleze japo kidogo. Akawaambia Urwa hamumuwezi, wameshindwa waliokuwa wa kweli, sio nyinyi. Urwa hataki kupelekewa watu wadogo wadogo, atakupelekewa watu wa kweli. Urwa anayo dhikri kubwa sana anaifanya, majini hawafui dafu kabisa, na silaha kubwa kwa mashetani ni dhikri. Ukishaweza kusibu katika dhikri, basi umeshawaumiza. Usighafilike tu asubuhi na jioni, kila wakati. Ingawa baadhi ya wakati atakufanyia kama kwamba uache mambo yale, kama kwamba ni mkaidi mno, kwamba sasa ndo kachafuka, sasa kahamaki zaidi. La, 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 endelea tu, bado kidogo tu, bado kidogo tu, sasa hivi utamuweza. Anawaambia Urwa ana dhikri kubwa sana anaitaja, lazima ana dhikri kubwa anaitaja. Yule mtu alipokaa makaburini kajificha pale, dhikri haikutajwa dhikri gani. Jini anasema kwamba lazima ana kitu kikubwa anatuangamiza, maana ukisogea unayayuka. Tena hata kama utakaa masafa ya mita kama 30, 60 vya 40 kabisa kabisa, anapokuwa na dhikri hiyo jini huwezi kubaki, unayayuka. Yule bwana binadamu akatoka makaburini, anamkusudia Urwa, ampate Urwa, lazima amuone, lazima amjue. Akafahamishwa mpaka ampata Urwa. Akaambia wewe ndio Urwa bin Zubair bin Awam? Akaambia mimi ndiye. Akamwambia hebu nifahamishe dhikri ambayo wewe unadumisha usiku na mchana, asubuhi na jioni, nini hasa unasema wewe? Akamwambia kwa nini? Akamwambia naam, nilipita makaburini, makaburini nikasikia watu, nikafahamu kama si viumbe binadamu, maana sikuwaona. Mkubwa wao anasema kwamba Urwa ana matatizo, Urwa hapatikani, Urwa katushinda. Na akasema kwamba una dhikri kubwa unaifanya, wallahi nakutajia Mwenyezi Mungu, lazima na mimi unipe faida hiyo nipate. Alipomshikilia sana akamwambia naam, mimi nikiamka asubuhi na nikifikiwa na jioni lazima niseme amantu billahi wahdahu wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Amantu billah, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, wakafartu biljibiti, na nimekanusha yote majini, wataghuti, na mashetani, wastamsaktu, na nimeshikamana bilurwati alwuthqa, na ile nguzo madhubuti, la nfisama laha, ambayo haina kuregea, haina kuvunjika, haina kukatika. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ajuae. Hichi kwa hakika ndicho nilicho nacho, na majini kweli mimi wananiogopa kweli. Urwa huyu tunakuja kumtia katika hapa maudhui yetu, katika mambo ambayo yajibu ala almaridhi, hususan kwenye mafunzo ya Mtume, an yardha biqadai llahi, mgonjwa aridhie maamuzi ya Mwenyezi Mungu, wayasbira ala qadarihi wa yuhsina dhanna birabbihi, ni kwamba asabat saqahu, ulifikwa muundi wake, yani mguu alyumna wa kulia, bisaratani, na kansa. Urwa akapata kensa. Usiokadhani kwamba mambo hayo yanawapata watu wa kawaida tu, watu wakubwa yapate. Hapana, Mwenyezi Mungu akishamtakia mja wake rehma, anataka amsamehe dhambi zake duniani, hamuondoshi duniani kwanza mpaka amlipe kama kuna jambo kafanya. Hata kama hana jambo baya, basi kwanza sheti aipime imani yake barabara, uzito wake kwa kumpa jambo. Na mtu anajaribiwa kwa kadri ya dini yake ilivyo, imani yake ilivyo. Huyo ni Urwa, yuko juu sana katika itikadi, nasabu yake ni kubwa mno. Yeye mama yake ni Asmaa binti Abi Bakri, maana kwa mama yake mkuu Bibi Aisha. Baba yake Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ahadul asharati al-mubashshirina bil janna, mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na mtume wakiwa hai wenyewe. Na huyo Zubairi wenyewe naye vile vile ni mtoto wa shangazi yake mtume Bibi Safia binti Abdul Muttalib. Angalia ile nasabu yake, Urwa kwanza ni nani kinasabu mpaka mtume nampata vipi? Na kalelewa na mwenyewe Bibi Aisha, kamlea mwenyewe. Mara nyingi alikuwa atoki kwa Bibi Aisha, kwa hivyo kapata mengi, kasoma mengi, akaja akapata mtihani wa kupata kensa kwenye mguu. Urwatu ibn Zubairi ibn ukhti Aisha, abuhu Zubairi, Ahadul asharati almubashirina bil janna, ibnu ammati rasulillahi. Zubairi ni mtoto wa shangazi yake Mtume, yani yeye ni ibnu Safiyata binti Abdul Muttalib. Huyo baba yake Zubair al-Awam alikuwa hawari al-habibi, mwanafunzi wa ndani wa Mtume, sahaba wake kipenzi wa ndani wa Mtume. Mbali ya kuwa ni ndugu yake kwamba ni mtoto wa shangazi yake, bali alikuwa ni mtu wa ndani. Wasahibuhu, na sahaba wake ibnuhu Urwa, mwanawe Urwa, yusabu bisaratani, anafikwa na kensa, fi saqihi lyumna, katika mguu wake wa kulia. Wayajtamiu latibau, na wanakuja kukusanyika madaktari sasa mbele yake. Wayajtamiu latiba, wanakusanyika madaktari mbele yake yeye. Lakini kitu gani hasa kilichosababisha mpaka Urwa akapata hii kansa? Ni kwamba fi dhati sanatin min khilafati al-Walid ibn Abdul Malik, katika mwaka fulani wakati ukhalifa umekaa juu ya mtu aitwaye Walid ibn Abdul Malik. Wakati huo Uislamu ulikuwa unaelea vizuri mno, kama katika zama za Umar ibn Aziz, kila kitu kimebariki. Wakati wa ukhalifa wa Walid ibn Abdul Malik, kwa hakika watu. Basi Urwa akajibu, la astainu biharamin, mimi sitoweza kutaka msaada kwa kitu cha haramu, ala ma arjuhu, juu ya lile nilitarajialo, min alafia, ili kupata afya yangu, mimi sikubali kitu kama hicho. Faqala lahu, daktari akamwambia Urwa, idhan nasqiqa almukhaddira, kwa hivyo Urwa lazima tukunyweshe cha kukulaza utoke fahamu kabisa, uzimie kabisa. Huu operation hauwezi kuchukulika, huwezi kustahimili. Faqala Urwa akajibu, ma uhibbu, mimi sitopendelea, an uslaba udhwan, kwamba kinyang'anywe kitolewe kiungo, min a'dha'i, miongoni mwa viungo vyangu, duna an ash'ura bialamihi, bila ya kuhisi machungu yake. Hayo machungu ndo nina haja nayo. Sitopenda mimi kwamba nifanyie operation hiyo bila ya kuhisi machungu yenyewe. Hayo machungu hayo ndo nina haja nayo hasa, nipate kuona hasa hapa duniani mtu anapata kitu gani, halafu nitapata kupima ile jehanamu itakuwa vipi. Maana naisikia tu inazungumzwa tu, huu mwili huu nimekuta kwenye Qur'ani kuna aya ambayo kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila zikiiva ngozi zao tunawabadilishia kuwavika ngozi mpya, liyadhuku adhab, ili wahisi ile adhabu. Huku kuhisi huku nataka nihisi mie hapa duniani kwanza, huu mguu kikatwa kwa vipi? Wa ahtasiba dhalika inda Allahi, na huku nataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Walamma hamma aljarrah, basi madaktari pona mkaidi sana, akamwambia basi tufanyieni kazi hii, kensa inakwenda tu, hamna kuzungumza sana hapa, inakwenda tu. Walamma hamma aljarrahu biqat'i saqi, alipoazimia sasa mpasuaji kukata mguu, taqaddama nahwa Urwa, wakasogea upande aliyoko Urwa, taifatun min arrijali, kikundi cha watu wapatao kama watano hivi. Faqala, akasema Urwa, nini nini, ma haulai, hawa watu wanakuja kwangu kuja kufanya nini sasa hivi? Nishasema sitaki ulevi, nishasema sitaki chochote, nipasuliwe hivi hivi. Na mimi mkitaka kunipasua mguu wangu, ngojeni nitaingia kwenye sala, nikikaa katika tahiyatu ya mwisho kateni, mtakunyosheni mguu wangu, ukateni, niko ndani ya sala, kwa sababu wakati huo mimi sifikiri chochote, nafikiri moja tu, nao ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa hawa wanakuja hapa watu watano, nini utakufanya? Faqila lahu, pakasema kuambiwa yeye, kwa sababu umekataa divai, kwa sababu umekataa kulazwa kazimia, laqad jia bihim, hawa watu wameletwa, liyumsikuka, wapate kukuzuia wakushike. Mmoja akamate mguu wa kushoto, mmoja wa mguu mgonjwa, mmoja azuie mkono, mmoja azuie mkono wa pili, mmoja azuie kichwa, mmoja azuie kiuno.
Falarubama shtadda alaika alalamu, kwa sababu Urwa unafanya ukaidi, huenda uchungu ukazidi mno. Fajadhabta qadamaka, wewe ukaja ukauvuta mguu wako wakati operation ishaanza, unauvuta mguu wakati msumeno uko kwenye kitendo, jazbatan, na lazima utauvuta kwa ghafla mguu wako, halafu matokeo yake adharat bika, utakudhuru wewe, msumeno utakwenda upande, tutakata pale ambapo nisipo. Faqala Urwa akawaambia, rudduhum, hawa watu warejesheni, la hajata li bihim, sina haja nao, na nakwambieni kwamba sitotukusika mimi, sitohangaika, poweni moyo, mtaifanya kazi kama mnavyotaka wenyewe. Wa inni, na mimi la arju, nataraji, an ukfiyakum dhalika, ntakutoshelezeni hilo. Ukfiyakum bimaana ughniyakum, nitakusaidieni nikutoshelezeni, an dhalika, kutokana na hayo, bidhikri watasbihi wassala. Mimi langu ndilolifanya ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana, ni kutoa tasbihi nyingi sana na kuingia kwenye swala. Nikikata hiatu pale pale, nyinyi nitakunyosheni mguu, fanyeni kazi yenu mtakavyo. Basi akamwambia tayari, anza kazi yako, swali. Kaswali Urwa rakaa mbili. Alipoingia tahiyatu, mguu kaunyoosha, akawa yumo tu kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumdhakiri Mwenyezi Mungu, kumomba Mwenyezi Mungu ndani ya sala. Thumma aqbala alayhi tabibu, daktari akamkabili sasa, akaanza kazi, haamini kabisa kwamba atatulia. Faqata'a al-lahma, akaanza kwanza kuichonga nyama ya mguu ile, bilmabdai, kwa chombo chake kile. Walamma balagha al-azma, alipofika katika sehemu ya mfupa, wadaa alayhi alminsharu, akaweka msumeno, haamini kama atatulia. Kaweka msumeno, Urwa yupo kimya katika tahiyatu. Watafika yanshuru bihi, daktari sasa yuko katika kazi sasa, anatetemeka yeye mpasuaji sasa. Akaanza sasa kukata mguu wa Urwa yakulu, Urwa kauli yake ilitokeza mzinga mmoja mkubwa wa tasbihi. Nini kilikuwa? La ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah. Maneno haya kuna riwaya ya Mtume isemayo anapotamka mtu khalisan min qalbihi, kwa ukweli unaotoka ndani ya moyo wake, anajua maana yake na anaamini hivyo, kwenye balaa lolote lilomfika, mtihani wowote mgumu alionao, akitamka la ilaha illa Allah wallahu akbar, halafu walhamdulillah, anasema Mtume inaanza kwenda maneno yale kwa spidi kubwa mpaka katika wingu wa dunia. Pale ikifika malaika hupokea mpaka wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne, mpaka wingu wa saba, halafu moja kwa moja mpaka kwenye arshi. Kwenye arshi ikifika inamkabili Mwenyezi Mungu mwenyewe moja kwa moja, direct degree. La ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah. Anasema katamka maneno yale Urwa hakuhisi kabisa kabisa kama kinafanya kitu gani pale, ni kama kapigwa shindano ya ganzi, kama yale ambayo wametaka kumfanyia ya kulewa ya kuzimia, ni yale tu. Anasema wama fati aljarrahu, hajaacha kuwa mpasuaji, yanshuru, anapasua, na Urwa yuhallilu, anahallili la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah, la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah, wayukabbiru wabutirati saqu batran, mguu tahamaki ukakaa upande umeshamalizika. Thumma ughliya zaitu, kisha pale pale akachemshwa mafuta ya moto ya zeti barabara, fi magharifi alhadidi, katika karai moja la chuma. Waghumisat bihi saku Urwa, kisha ukazamishwa ule muundi wa Urwa, liiqafi tadafuqi dimai, ili kuzuia mchupo wa damu, ikichupa kwa nguvu sana damu. Alikuwa mzima naye vile vile, damu nyingi anayo. Wa hasmi aljirahi, na kuzuia vile vile jeraha lipate kupona upesi upesi. Fa ughmi, hapo ndipo Urwa alipozimia. Ughmi alaihi ighmaan, ulipochukuliwa mguu sasa, mafuta ya moto chwa kwenye mafuta, basi pale pale fahamu kumtoka pale pale, jeraha bichi, Natoka madamu, mafuta chemka ya moto kabisa pale. Ughmia ighmaan, alizimia Urwa moja kwa moja, ighmaan tawila, kuzimia kwa muda mrefu. Halat dunahu, kuzimia kule kukazingia chini yake, waduna an yaqraa, na chini ya kusoma siku ile, hissatan, sehemu maalum, min kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ana kawaida yake mwenyewe Urwa, lazima asome kama juzuu moja au nani juzuu 5 au juzuu 10, mwenyewe na sehemu yake kawaida, lazima katika maisha yake. Fi dhalika alyaumi, siku hiyo alipozimia kwa operation ya mguu, ndo hakupata kusoma kitu hicho kwa sababu ilikuwa muda mrefu kazimia. Wa kanat almaratu wahida, hiyo ikiwa ndo mara pekee, allati fatahu fiha, ambayo ilimpita yeye Qur'ani. Dhalika alkhairu, khairi hiyo, mundhu sadri shababihi, tangu kuondokea ujana wake hajapatapo Urwa kupitisha siku akawa kusoma Qur'ani alkarim. Walamma saha Urwa, alipopata fahamu Urwa baada ya kuja juu tu, daa biqadamihi almabturi, akaita, hebu nionesheni mguu wangu uliokatwa kwanza. Fanawaluhu, wakamuonyesha iyaha, mguu ule. Fajaala yuqabbiluha biyadihi, akaukamata Urwa mguu wake, anaugeuza huku na huko, anautizama hivi huku na huku, anaupindua kushoto kulia. Na wakati mguu uko pale ushatayarishwa, ushavikwa sanda tayari kwenda kufukiwa. Nipeni kwanza mguu wangu. Wa huwa yakul, akawa anasema kuambia mguu, ama walladhi hamalani alaiki, ama naapa kwa yule ambaye aliyenibeba mimi juu yako mguu wewe, yani Mwenyezi Mungu ndio alikuwa akinichukua mimi juu ya mguu wewe. Fi atamati laili, katika nyakati za usiku, ila almasajidi, nikielekea msikitini kusali isha na kurejea nyumbani, alfajiri na kurejea nyumbani, adhuhuri na kurejea nyumbani. Alimradi naapa kwa yule ambaye amenibeba mimi juu yako kunipeleka katika kiza cha usiku kwenda misikitini. Innahu la ya'lamu, wallahi anajua huyo, annani, ya kwamba mimi Urwa, ma mashaitu biki, sijapata kwenda mimi na mguu wewe, ila haramin qattun, kwenye haramu hata siku moja. Nashukuru sana mpaka unafika mguu tangulia akhira, sijapatapo safari yangu kwenda pahala penye kunipatia madhambi, penye haramu. Nashukuru sana. Waqad shaqqa ala alwalidi, kwa hakika tukimrejea yule Walidi ibn Abdul Malik aliyemwita Urwa pale Damascus, kwake umkadirie kwamba kwake utakuwa ni mzigo mkubwa, kwa sababu kila kitu kina sababu yake, na yeye ndiye aliyosababisha kumwita Urwa, ikabidi afikwe pale na mabalaa lile, kufa mwanawe pale kwa tekela farasi wake, na halafu Urwa kukatwa mguu mbele yake. Anasema ikawa ni mashaka makubwa sana ala alwalid ibn Abdul Malik, ma nazala bidhaifihi, yale mambo ambayo yamteremkia yule mgeni wake alkabir, aliyemkubwa sana, minan nawazili, katika mambo ya mabalaa. Ikawa yeye ana mzigo mkubwa sana, hajui afanye nini kwa hakika. Kila atakachotaka kukifanya kwa Urwa ili amliwaze amlipe, kwa hakika inakuwa hajui afanye nini. Faqad ihtasaba ibnahu, Urwa amemtarajia kwa Mwenyezi Mungu malipo ya mwanawe. Wa faqada saqahu fi ayamin ma'dudatin, akaukosa na mguu wake kwa siku chache kupita baada ya kufa mwanawe, na siku chache kupita mguu kaukosa. Faja'ala yahtalu, sasa imekuwa Alwalidi ibn Abdul Maliki anajaribu litaaziyatihi, kwa mambo gani, maneno gani, au afanye nini ili apate kumpa kauli ya kumaazi yeye, labda moyo wake utulie. Watasbirihi, na kumsubirisha, ala ma asabahu, juu ya mambo ambayo yamemfika yeye. Wasadafa, Mwenyezi Mungu ndo Mwenyezi Mungu, ikaja ikatokezea sadfa, anazala bidari alkhilafa, kuja kufikia ugeni kwenye nyumba ya Khalifa Walid ibn Abdul Malik, jamaatun, mara wakatokezea jamaa min Bani Absin, katika ukoo wa Bani Absi. Fihim, katika jamaa wale, rajulun dharirun, kuna mtu mmoja kipofu.
Kikundi kimekuja Bani Absin, kuna mtu mmoja kipofu. Fasalahu alwalidu an sababi kaffi basarihi, akauliza Walidi, wewe bwana, sababu gani imekufanya mpaka macho kapoteza wewe, au ndo umezaliwa hivi hivi wewe? Faqala, akajibu yule bwana akamwambia, ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini, lam yakun fi bani Absin, hajakuweko katika ukoo wangu mimi Bani Absin rajulun, mtu yoyote, au fara minni malan, aliyenizidi mimi kwa mali. Mimi ni multi-billionaire, nilikuwa, sio leo. Wala akthara ahlan wa waladan, na wala hakutokea hapo katika ukoo wangu mtu mwenye watu wengi katika ukoo wake na watoto wengi. Mimi peke yangu watoto wangu chungu nao. Lakini fanazaltu maa mali, siku moja nikabidi nisafiri pamoja na mali yangu, wa iyali, na familia yangu, fi batni wadin, tumepita katika tumbo la wadi. Na wadi sisi hatuzijui wadi ni kitu gani, lakini watu wanaoishi katika maeneo ya Arabuni kama vile Maskati wanajua ni wadi ni kitu gani. Mvua hainyeshi miaka mitatu minne mitano, lakini hiyo siku tukunya mvua hiyo, subhanallah, mvua ya dakika 10 tu. Tahamaki, kuna maeneo yanakuwa na mawadi, mabonde yanasukuma maji kwa wingi. Matangazo hutolewa kwenye maredio, kwenye matelevision ya kwamba asitoke mtu ndani kwenda kazini wala skuli, hufungwa skuli kwa sababu maji hayo yana nguvu, yanaua tu. Huchukua miti kaivunja vunja, motukari kama basi na watu 80, 100 watakwenda wote, mtu na gari yake. Akifanya ukaidi mtu anakwenda na kufa. Anasema ghafla nikapita kwenye bonde la wadi baada ya mvua kunyesha, min manazili qaumi, katika masehemu ambayo wanapitia watu wangu, majia yetu hayo. Ala fatarakana sailun, tahamaki, mtiririko wa maji ya mvua ukaja ukatugonga. Lam nara mithlahu qattun, hatujapatapo kuona mfano wa mvuto wa maji kama huo. Mimi na mali yangu na familia yangu, wanangu wote nimechukua siku hiyo. Fadhahaba sailu, mafuriko yale yakaondosha, bima kana li min mali, mali yote niliyokuwa nayo ikateketea kwenye mafuriko yale siku ile yote yote. Nilikuwa ni mtu multibillionaire, biashara zangu zikaangamia siku ile, capital yangu yote ya mali ikapotea siku ile. Wa ahlin, na watu wangu walionihusu, kama kuna baba, kuna mama, kuna babu, kuna bibi, walikwenda siku ile. Wa waladin, na vile vile watoto wangu wakenda siku ile. Walam yatruk li, sikubakishiwa mimi na mafuriko hayo, ghaira ba'irin wahidin, labda nyumbu mmoja alibakia. Wa tiflin, kwa maajabu makubwa, ati kumekuja kupona kitoto kichanga, saghirin, kidogo, hadithi lwilada, nimemzaa karibuni hivi, ana miezi kidogo tu hivi. Ati huyo nimekuja nimemkuta anaelea elea, anapiga miguu, kuogelea hajui, kiko juu ya maji, kila sukuma sukuma, nikakikuta ala, kiko hai bado kinalia lia. Nikakikamata kitoto changu na nyumbu wangu mmoja. Sasa maajabu yatakayotokezea kwa bwana huyu, mkasa wake itakuwa ni taazia ya Urwa, mambo makubwa mno, lakini wakati umekuwa mkubwa sana. Tustahamili inshallah mpaka wiki ijayo. Hata nikizungumza ukanda ushajaa, itabidi vile vile nje nianze mwanzo. Kwa hivyo tustahamili wiki ijayo. Huyu bwana anataka kusema nini kuhusu huyu nyumbu aliyobaki na huyu mwanawe mchanga aliyebaki, anataka kusema nini sasa hapo? Leo kaja kwa Walidi bin Abdul Malik, kipofu haoni. Huu upofu kaupata vipi? Mnyama hana akili, anasimulia mkasa wake. Huenda Urwa akapata kiliwazo baada ya kufiwa na mwanawe na mguu kutoka, kwa sababu hapa ni pahala pagumu mno, pahala penye kadhia ya ugonjwa. Kwa hakika ni kadhia ngumu sana, yataka mtu mwenye moyo ambao Mwenyezi Mungu amempa hidaya, amempa hidaya kwamba kila wakati anamtaja yeye, anamkumbuka yeye, hamkufuru. Ni pahala pazito sana, maana mambo yote mtu anamkatikia, anabaki juu ya kitanda, pengine kila kitu hapo hapo anafanyiwa, akogeshwe mpaka akumbukwe kukoga, Mpaka akumbuke kugeuzwa. Kama hakukumbukwa ni kwamba kitanda kitamtoa vidonda. Ni wakati mgumu sana huo. Kama kulikuwa na mali itateketea yote iangamie, anabakia mtu pale pale kibao. Na kwa ajili hiyo basi nafikisha salamu nilizopewa leo jioni. Wamekuja vijana watatu. Mmoja ndiye mwenye mgonjwa ambaye ni mama yake, ambaye Jumatano kesho kutwa, leo Jumatatu, kesho kutwa Jumatano anakabili na yeye vile vile operation wa tumbo, mtu mzima zaidi ya miaka 50, mwanamke anakabili operation ya tumbo kiasi ambacho kanifata ananiambia, naomba tuombe dua pamoja, Mwenyezi Mungu ajalie hiyo operation yenyewe iwe ni ya mafanikio kwa salama usalimini. Kwa hivyo katika dua tukazoomba hapa tutaifanyia hususia dua hiyo kwa ajili ya mwenzetu huyo, mama yake. Mwenyezi Mungu amvue salama, amvue salama, kumvua ambako hiyo siku ya operation, kama ataingia asubuhi kwenye chumba cha upasuaji, akipimwa presha yake ionekane nzuri, akipimwa hofu ya mapigo ya moyo iwe imeonekana kwamba yuko fit kabisa kukabiliana na operation hiyo. Manake akiluzi kidogo hapo itabidi arejeshwe tena kitandani, na pengine kitandani ataambiwa bado hutufai, urejee nyumbani kwanza ukapumzike, na huku maradhi yanamsakilisha. Kwa hivyo katika uzito wa dua zetu kama Mwenyezi Mungu jaalia kuutuliza moyo wake, kumuondolea hofu yake, kumtuliza mapigo yake ya moyo, akipimwa siku hiyo, akitayarishwa aonekane yuko fit kabisa, na kama kuna wengine basi yeye aonekane number 1 ndio kufanyiwa. Na ikishafanya operation hiyo, Mwenyezi Mungu aijalie ya mafanikio, avuke salama usalimini, atoke salama baadaye, ashirikiane na wanawe, aje nyumbani na ibada zake na kadhalika na kadhalika. Kwa Mwenyezi Mungu si makubwa hayo. Na sisi sote tulio na mambo yetu, wagonjwa wetu, maradhi yetu, Mwenyezi Mungu kwa dua hizo vile vile atukubalie kututengenezea na yetu mazito litukabili vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka biannaka anta Allahul wahid al-fard al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fanas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi ala nafsik au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta fi ilmika al-ghaib. Allahumma anta al-hannanu anta al-mannanu anta ash-shafi ishfi la shifaa illa shifauka nas'aluka Allahumma shifaan la yughadiru saqaman. Ya salam sallimha, ya salam sallimna. Allahumma ashfi mardana warham mautana waballighna mimma yurdika amalana. Allahumma ashfi kulla maridhin warham kulla mayitin. Allahumma ashfi kulla maridhin warham kulla mayitin. Allahumma ashfi kulla maridhin warham kulla mayitin birahmatika ya arham Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta qawluka alhaq ud'uni astajib lakum da'awnaka ya rabbi kama amartana fastajib minna kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Ya muyassira kulli asir yassir lana kulla asir. Ya muyassira kulli asir yassir lana kulla asir. Ya muyassira kulli asir yassir lana kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.